Basi dogo ye akawa analazimisha kinoma huyu binti anamtaka, lakini huyu dada ye hata hataki. Basi huyu bwana mdogo ye akawa anamlazimisha kinoma bibie, anamwambia kama unagoma utaona. Na huyu dogo jina lake anaitwa Oliver. Basi huyu bwana mdogo ni mkorofi kinoma unaambiwa, halafu dogo ni muhuni kinoma na michezo ya hovyo hadi sio poa. Basi huyu bwana mdogo ye akawa anawachezea michezo ya hovyo kinoma wa dada hapa ndani. Basi pana huyu dada ye ni beki tatu, halafu ni bubu. Basi huyu dada anafanyiwa mchezo wa hovyo kinoma na huyu bwana mdogo mpaka dada wa watu anafukuzwa kazi. Basi huyu bwana mdogo yeye anakaa na lishuga mami, halafu huyu bwana mdogo anamtaka na mtoto wa lishuga mami pia. Mara ghafla ili shuga mami linakuja kuwafuma. Basi hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Basi unaambiwa unatokea bonge moja la msala. Huu hapa utazame. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki pia. Na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie ni sababu gani ambayo ilikufanya uondoke nyumbani ukapange, au ni sababu gani ambayo itakufanya uondoke nyumbani na uende ukapange. Dondosha komenti yako. Mimi binafsi bana, chumba ambacho nilikuwa nalala nyumbani, basi mzee akaja kuweka jenereta, unaambiwa. Basi ile umeme ukikatika usiku, mzee anakuja kuwasha jenereta na mimi nimelala humo humo, jenereta linaunguruma kinoma, halafu linanuka mipetroli tu, na mimi nimelala humo humo. Da, nikaona hapa mzee kanichoka, basi ikabidi nihame nyumbani ili nikapange geto. We dondosha komenti yako, niambie ipi ni sababu ambayo ilikufanya uondoke nyumbani uende ukapange, au ipi ni sababu ambayo itakufanya uondoke nyumbani na uende ukapange. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu dada mara ghafla ile anasukumwa tu, ha, dada anakuja kushtuka. Basi huyu bwana mdogo anamlazimisha kinoma, huyu bwana mdogo anamtaka huyu dada. Basi huyu dada yeye ni mtoto wa bosi, mama yake na huyu dada ana pesa kinoma unaambiwa. Na huyu bwana mdogo anaitwa Oliver. Basi Oliver yeye akawa anamlazimisha kinoma huyu dada anamtaka, lakini huyu dada basi anakataa kinoma kwa huyu bwana mdogo, anamwambia mimi hata sitaki kuwa na wewe, unajua, kwa sababu wewe tayari upo kwenye mahusiano na mamangu. Lakini basi bwana mdogo akawa anamlazimisha kinoma bibia, unaambiwa. Mara ghafla mlango unagongwa, mama yake na huyu binti anakuja, ambaye ndiye ni mpenzi wake na huyu bwana mdogo Oliver. Basi Oliver akamwambia wewe binti unijui na kutengenezea msala. Basi bwana mdogo ile akachana shati, halafu akajifanya kama huyu binti eti alikuwa anamlazimisha kinoma huyu bwana mdogo mpaka akamchania shati. Huyu binti eti ndio alikuwa anamtaka huyu bwana mdogo. Mama mara ghafla anaingia, basi anamkuta binti yake ndio kama anamtaka huyu bwana mdogo. Basi mama ile anashangaa tu. Ha! Basi Oliver analalamika kinoma, anamwambia mama, ona huyu binti yako ananitaka, ananilazimisha kinoma, ona kanichania mpaka shati yangu, unaambiwa. Yani huyu binti yako alikuwa ananilazimisha kinoma, ananitaka. Basi huyu binti yeye akawa anashangaa tu, wakati huyu binti yeye ndio alikuwa analazimishwa. Basi huyu bwana mdogo anaendelea kulalamika kinoma kwa mama kwamba binti yako ndio alikuwa ananitaka, ina maana uniamini mimi mpenzi wako, unamwamini binti yako, si ndio? Na huyu binti basi anamwambia mama yake Oliver ni muongo, yeye ndio alikuwa ananitaka. Basi binti anaumia kinoma, unaambiwa, lakini mama hamuamini. Basi huyu bwana mdogo Oliver unaambiwa huyu dogo ni muongo kinoma, anaendelea kulalamika kinoma kwa huyu mama ambaye ni mpenzi wake. Basi anamwambia binti yako alikuwa ananitaka kimapenzi, mimi hata simtaki. Na basi kama hauniamini mimi, sikia, mimi naenda nakamata kila kitu cha kwangu hapa ndani naondoka. Na basi hili lishangazi unaambiwa linampenda kinoma huyu bwana mdogo Oliver, basi likamwamini hili lishangazi. Basi linakuja kwa mtoto wake maskini ya Mungu, linamfokea kinoma, linamtukana hadi sio poa, linamwambia huyu binti mtoto wake eti kwa nini huyu binti alikuwa anamtaka Oliver wakati Oliver ni mpenzi wake na huyu mama. Basi huyu mama akawa anamkaripia kinoma binti yake na anamwambia binti yake basi akamate kila kitu cha kwake hapa ndani aondoke. Mama anamtimua binti yake na basi anamwambia binti yake, binti yangu, kwa hiki kitendo ambacho umefanya hapa ndani bila kwambia utajuta. Na basi Oliver ile akajitia Kama akakasirika, anatia nguo kwenye begi, anajifanya kama anahitaji kuondoka, kama vile kweli Olive alikuwa analazimishwa na ule binti. Kumbe huyu bwana mdogo ni muhuni, alafu ni muongo hadi sio poa. Huyu dogo ni mzee wa michezo ya dunia nzima, unaambiwa. Basi lishangasi linakuja kumbembeleza bwana mdogo kwamba unajua ile usiondoke. Basi lishangasi linakuja kumwambia linampenda kinoma Olivier asiondoke. Kumbe Olivier analalamika, anajitia kama akafanyiwa tukio baya. Kumbe Olivier ni muongo kinoma, unaambiwa. Basi lishangasi kwa sababu linampenda kinoma huyu bwana mdogo, unaambiwa, basi likawa linambembeleza abaki. Basi huku upande wa pili kwa binti anaumia kinoma baada ya kufanyiwa tukio baya na Olive. Basi anakuja kwa huyu mdada wa kasi, huyu binti anakuja kumsimulia. Basi anamwambia dada wa kasi, sikia nikwambie, unakumbuka Olivier alivyoniita muda ule kwamba mama ananiita? Na basi kweli mimi nikaenda kwa Olivier, na basi baada ya kwenda kwa Olivier akawa analazimisha kinoma, anataka kunibaka. Yani Olivier basi akawa analazimisha kinoma, ananitaka, wakati Olivier yeye ni mpenzi wa mamangu. Basi mimi nikawa nagoma, lakini Olivier ni mjanja kinoma, unaambiwa. Olivier akachana shati yake na Olivier eti akasema mimi ndio nilikuwa namlazimisha, eti mimi ndio nilikuwa namtaka. Na mara ghafla basi mama akawa anaingia, na mama akaona eti mimi kama namlazimisha Olivier, eti mimi ndio kama namtaka, alafu mimi ndio nimechana shati yake. Basi mama akantimua. Mama amesema hataki tena kuniona hapa ndani kwa sababu mimi eti na tabia mbaya nilikuwa namwibia mpenzi wake. Basi mama tayari kashanitimua hapa ndani, huwezi kuamini. Basi huyu binti amekaa kihuzuni, alafu anaumia kinoma, katengenezewa humsala na yule bwana mdogo. Basi na huku upande wa pili Olivier anajitia kama vile kamaindi kinoma kwamba mtoto wake na huyu mama alikuwa anamtaka Olivier. Basi Olivier kakamata begi, anajitia ile mama, mimi sitaki kuendelea kukaa hapa ndani, maanake mtoto wako ananitaka kinoma, ananilazimisha, la sivyo basi mtoe mtoto wako hapa ndani tuishi mimi na wewe tu, na kama hutaki basi mimi nakamata begi naondoka. Na ili shangazi linampenda kinoma huyu bwana mdogo Olivier, unaambiwa, yani linampenda mpaka linatamani kujiteka. Basi likawa linambembeleza huyu bwana mdogo abaki, na ili shangazi linasema basi litamtimua binti yake ili shangazi likae na huyu bwana mdogo Olivier. Lakini huyu dada wa kasi anajua ukweli, basi akawa anakuja kwa lishangazi, anataka kuliambia ukweli mzima. Lishangazi linakuwa likali kinoma, linamtimua huyu dada wa kasi. Na basi huyu binti mtoto wake na lishangazi akawa anamuuliza mama, kwa hiyo mama, kati yangu mimi na huyo kijana Olive unamchagua nani? Lakini hili shangazi basi lishoga mami linasema linamchagua Olive. Lishoga mami linasema linampenda kinoma Olive, na lishoga mami linamwambia huyu binti mtoto wake basi atoke hapa mjengoni, lishangazi linamfukuza, huwezi kuamini. Basi mama anamkaripia kinoma binti yake, mama anamtukana kinoma binti yake, anasema hataki kumuona hapa mjengoni. Basi na binti huwezi kuamini analia, anaumia kinoma, na mama anamwambia pandisha huko juu kwenye gorofa, kamata uchafu wako, nguo zako zote, toka hapa ndani, sitaki kukuona, acha hapa ndani, mimi nibaki na mpenzi wangu Olive tu. Basi kweli hili shangazi likaa linakuja kwa Olive linambembeleza bembeleza kinoma, maanake hili shangazi linampenda huyu bwana mdogo mpaka linatamani kujiteka, unaambiwa. Na basi bwana mdogo ile anapata kichwa kinoma, anamwambia sikia, hakikisha unamtimua binti yako hapa ndani, tunaishi mimi na wewe tu. Basi kweli binti anakamata begi anaondoka, anauliza kwa hiyo mama, kweli unanitimua? Basi mama anamwambia pumbavu, toka hapa ndani, kaa mbali na mimi, sitaki hata kukuona. Da, basi kweli mama akamtimua binti yake, na mama anabaki na huyu bwana mdogo hapa ndani. Binti anahangaika kinoma huku mtani, maskini ya Mungu hata ajue aende wapi. Basi na mama pamoja na Oliver hapa mjengoni, ile wanapandisha upande wa juu kula buruda tu. Huyu mdada wa kasi anashangaa kinoma kwa sababu anajua ukweli kwamba bwana mdogo Olive kamtengenezea tu msala ule binti afukuzwe hapa ndani, lakini yule binti hana kosa lolote lile. Basi huyu dada wa kasi yeye akawa anazama ndani, anamkuta huyu dada mmoja bubu huku ndani analia kinoma. Huyu dada bubu naye pia ni mfanyakazi hapa ndani. Basi dada bubu analia, anaumia kinoma. Basi huyu dada wa kasi akawa anamuuliza vipi, mbona mwenzie analia? Basi huyu dada bubu ndio akawa anaeleza kwa vitendo kwamba yule bwana mdogo Olive basi kamlazimisha huyu dada bubu, afu yule bwana mdogo kampelekea moto kinoma huyu dada bubu. Yaani yule bwana mdogo Olive achagui pakula, Olive anapeleka moto kwa dada yeyote yule, unaambiwa. Yaani huyu dogo yeye hata habagui. Basi huyu dada bubu maskini analia kinoma, kafanyiwa tukio baya na Olive. Basi huyu dada wa kasi anakuja kwa Olive anamkanya, Olive, tabia zako sio nzuri. Oliver, kwa nini umemfanyia tukio baya yule dada bubu? Oliver, mimi nakwambia hizi dhambi zako Ya Mungu tena hivi, hizi zambi zako ipo siku utalipa. Lakini huyu bwana mdogo Olive, dogo ni mkorofi alafu ni muhuni dunia nzima, dogo hata ajali wala cha nini. Basi huyu dada wa kazi ya akaja akaendelea kumfariji rafiki yake huyu dada bubu, na baadaye mara ghafla basi huyu bwana mdogo Olivier anakuja tena kwa huyu dada bubu, anataka kwenda kumpelekea moto. Basi huyu bwana mdogo anamvuta kinoma huyu dada bubu, anataka kwenda kumla tena. Mara ghafla huyu dada wa kazi mkubwa anakuja. Basi Olivier akajikuta leo nimekosa utelezi dakika za jioni, nimemkosa mtoto wa kike. Basi upande wa pili kwa mtoto alishangazi, huyu binti maskini ya Mungu kafukuzwa, yuko huko mtani, basi anatangatanga tu hata ajue aende wapi. Basi huyu mdada wa kazi akatoroka pale mjengoni, basi anakuja kumfariji na anakuja kumpa hizi address kwamba nenda hii sehemu watakupokea, basi utakuwa unaishi. Basi kweli huyu binti akawa anafunga safari kuelekea huko, na huko upande wa pili kwa Oliver, basi yuko na ilishangazi hapa mjengoni, anaendelea kula buruda tu, unaambiwa dogo ni muhuni kinoma, unaambiwa yani dogo ana uhuni wa dunia nzima. Basi dogo akawa analiaga lishangazi kwamba kuna sehemu anaelekea, basi baadaye atarudi. Basi lishangazi linampenda kinoma huyu bwana mdogo, unaambiwa. Basi likali anamwambia bwana mdogo awahi kurudi kwa wakati. Basi kweli bwana mdogo akawa anatoka. Basi na huku upande wa pili kwa mtoto alishangazi ametoka pale mjengoni, huwezi kuamini huyu binti basi amefukuzwa ushoni kwa mamake na anakuja kujiegesha hapa kwenye kibanda baada ya kupewa adresi na ule mdada wa kazi kwamba aje kujiegesha hapa, manake huyu binti alikuwa hana kwa kwenda maskini. Basi binti anakuja kuishi kwenye kibanda kibofu kinoma baada ya kufukuzwa pale ushoni na mama yake kisa ule bwana mdogo Olive. Basi binti anakuja kumtani, anaishi maisha mabofu kinoma. Basi huyu binti ndio akaja kukutana na huyu dada bubu. Huyu dada bubu sasa hivi ndio anaishi kwenye hiki kibanda akiwa na huyu rafiki yake. Basi huyu rafiki yake pamoja na huyu dada bubu wakampokea mtoto wa hili shangazi, na huyu mtoto basi akawa anaeleza kwamba mama kanichukia pale mjengoni, eti kanifukuza, amedai ya kwamba mimi natoka na mpenzi wake, lakini kumbe mpenzi wake Olive ndio alikuwa ananitaka mimi. Na huyu dada bubu naye pia analalamika kinoma kwamba mimi niliondoka pale mjengoni kwa sababu Olive alikuwa ananitaka, afu alikuwa ananichezea muda wote, na ndio maana hata mimi nikaondoka pale mjengoni. Basi kweli huyu mtoto alishangazi akakaribishwa kwenye hiki kibanda na hawa dada wakawa wanaishi pamoja. Basi upande wa pili kwa bwana mdogo Olive, yeye amefunga safari, amekuja kwa huyu dada mmoja hapa mtaani. Huyu dada ni demu wake na Oliver, na ni demu wake tangu zamani hata kabla hajampata ule mshangazi. Basi Olive anakuja kwa huyu dada na Olive anadai ya kwamba amemmisi kinoma huyu dada kwa sababu muda mrefu Olive alikuwa tauni na alikuwa haji kwa huyu dada. Basi mshikaji Olive anadai ya kwamba kamisi kinoma huyu dada na ndio maana leo amekuja kumtembelea. Basi upande wa pili kwa huyu mtoto alishangazi, maskini ya Mungu, sasa hivi mtoto alishangazi anaishi maisha magumu kinoma hapa kwenye kibanda. Halafu huyu binti anawaza kinoma, manake kasingiziwa msala ambao hata sio wake. Basi binti amekaa na mawazo hadi sio poa. Basi na hawa marafiki zake wanamfariji binti, wanamwambia asiwaze. Basi huko upande wa pili kwa mshikaji Olive amemkamata huyu dada demu wake wa zamani, basi anakuja kumleta hapa mjengoni kwa alishangazi, na huyu bwana mdogo Olive ni muongo dunia nzima unaambiwa. Basi anakuja kumwambia huyu mshangazi kwamba unamwona huyu dada, huyu dada ni mdogo wangu na sasa hivi ana kwa kwenda kuishi, na ndio maana nimekuja kumleta hapa mjengoni aishi na sisi kwa muda mpaka atakavyopata sehemu ya kuishi. Basi lishangazi likamwamini Olive, kumbe Olive ni mwongo na huyu dada ni demu wake wala si dada yake. Na bwana mdogo Olive, basi bwana mdogo ni muongo kinoma, anahudhuriaga vikao vya wanaume. Basi akamdanganya umshangazi kwamba huyu dadangu pia ni bubu ya hata hajui kuongea. Basi kweli huyu dada akakaribishwa hapa mjengoni kama vile dada yake na Olive, kumbe huyu dada ni demu wake na Olive. Basi Olive pamoja na huyu dada wanakuja hapa ndani, na huyu dada anamwambia hivi, Olive, kwa nini umekuwa muongo hivi? Unamwambia huyu mama mimi ni bubu? Na Olive anamwambia ndio, nimemdanganya huyu mama ili mimi na wewe tunaishi hapa ndani kama wapenzi, halafu tunaendelea kulana, ila huu mshangazi utakuwa unajua kama mimi na wewe ni mtu na dada. Basi huyu dada anakumbuka jinsi ambavyo Olive zamani alikuwa anampenda, walikuwa wanapendana kinoma hawa wawili, kati ya Olive pamoja na huyu dada. Na Olive anasema kafanya hivi makusudi tu kumleta huyu dada hapa mjengoni kwa sababu hawana hela. Tungekaa vile maskini tungeishije sasa? Tumia akili. Ndio maana nimekuleta hapa ndani kwa lishangazi ili tupige pesa. Wewe unajiongeza wewe binti. Basi kweli Olive pamoja na huyu binti ile wakawa na na kisi wakakubaliana. Basi upande wa pili kwa huyu mdada wa kasi amefunga safari, amekuja kumtembelea mtoto wa ilishangazi, na huyu mtoto wa ilishangazi hajazoea kabisa maisha magumu kutoka kule ushuani. Basi huyu mdada wa kasi akawa anamfariji huyu mtoto wa bosi kwamba we tulia, najua ni ngumu kuzoea mazingira kama haya kwa sababu we ni mtoto wa kishua, lakini tulia, we zoea tu haya mazingira kwa sababu najua ipo siku mama yako atajua ukweli na atakurudisha mjengoni. Atajua ukweli kwamba yule bwana Mdogo Olivier ni mkorofi kinoma na amekusingizia wewe umsala, kumbe umsala ulikuwa ni wa kwake Olivier. Wewe tulia tu. Basi upande wa pili kwa Olivier pamoja na huyu dada hapa ndani wanaendelea kucheza michezo kama mtu na mpenzi, wanaendelea kuburudika tu hapa ndani. Kumbe wamedanganya kwa shangazi kwamba hawa wawili ni mtu na dada, wakati hawa wawili ni mtu na mpenzi. Bara ghafla shangazi linaingia hapa ndani, basi linamkuta huyu dada kamkaba kinoma huyu kaka yake. Basi lishangazi linauliza vipi, kumbe na huyu dada anajua kuongea. Basi huyu dada akasema mimi najua kuongea, lakini kakaangu huyu ni muongo kinoma. Sikia nikwambie kitu, yani mimi hapa ndani huyu kakangu hajawahi kunipa chakula, na ndio maana nimemkaba, nilikuwa namdai chakula kwa sababu kakangu hajawahi kunipa hata chakula. Basi bwana mdogo Olive anamwambia ili shangazi, kweli huyu dadangu pia anahitaji kwenda kufanya shopping, manake ana nguo za zamani. Basi lishangazi likasema hamna shida, sasa hivi wewe shughulikia kwanza, mpe chakula, halafu mimi basi nitakuhamishia pesa kutokea benki, itaingia kwenye akaunti yako, utaenda kumnunulia chochote ambacho dadako anataka. Na basi baadaye lishangazi likaondoka. Kumbe huyu bwana mdogo pamoja na huyu dada sio mtu na dadake, bali ni mtu na mpenzi wake, na lishangazi alijui. Basi tayari wameshapata pesa ile wanafurahia kinoma. Basi lakini huyu binti yakawa anampenda kweli bwana mdogo, lakini bwana mdogo Oliver yeye ni muhuni kinoma, unaambiwa. Basi baadaye majira ya usiku bwana mdogo Oliver amelala na lishangazi. Mara ghafla basi kabinti kanakuja kumgongea mlango, kanasema kamemmisi kinoma. Basi bwana mdogo akawa anatoroka, anakuja kwa kaka binti usiku, analiacha ile lishangazi. Basi analiacha ile shangazi likiwa limelala na anakuja kwa huyu binti. Basi kabinti kanasema kamemmisi kinoma bwana mdogo Olive, kwa sababu kabinti kanampenda ukweli huyu bwana mdogo. Na bwana mdogo anasema sikia, hatujaja hapa kuleta mapenzi, tumekuja hapa kupiga pesa ujue. Wewe sikia, tupige pesa hapa afu tuchomoke, hamna haja ya kucheka na yoyote yule. Basi Oliver pamoja na demu wake wakawa wanagombana kinoma, hata hawaelewani. Huku upande wa pili kwa mtoto alishangazi, basi binti anaendelea kuishi maisha magumu kinoma huku mtani akiwa na huyu bubu. Basi bubu akawa anamsimulia mtoto alishangazi kwa vitendo kwamba mimi mwenyewe pia nilivyokuwa nakaa pale mjengoni kwenu, nilivyokuwa mfanyakazi, basi yule bwana mdogo Olive alikuwa na tabia mbaya kinoma. Yule bwana mdogo alilazimisha hata na mimi pia akanibaka. Yani yule bwana mdogo basi ana tabia mbaya kinoma, yani hata si bwana mdogo wa kuaminika. Basi huyu dada bubu akawa anamsimulia huyu binti mtoto alishangazi, na baadaye mtoto alishangazi basi akatafuta simu akawa anampigia mama, yani mama, hata hujanimisi, hujui hata mimi huko naishije mama. Basi mama ile akamkatia simu, mama anasema mimi mwenyewe pia nishawahi kunyanyaswa. Basi huko ndani kwa huyu bwana mdogo Oliver pamoja na demu wake wanagombana kinoma. Huyu demu wake na Oliver anasema hawezi tena kuendelea kuishi hapa mjengoni kwa lishangazi, maanake hizi ni kama dharau. Basi huyu dada amesema anataka kuondoka, lakini Oliver anambembeleza kinoma huyu dada abaki, ila huyu dada basi anagoma, anasema anataka kuondoka. Basi bwana mdogo Oliver ikabidi azame ndani kwa lishangazi, na lishangazi lilikuwa linajiandaa kwenda kazini. Basi Oliver anakuja kuliambia lishangazi kwamba unajua mdogo wangu yupo anakusubiria pale sebreni. Basi kweli lishangazi pamoja na Oliver wakawa wanakuja sebreni, na huyu demu wake na Oliver anajitia kama vile mdogo wake na Oliver. Basi huyu dada akawa anajitia anahitaji kuelekea kijijini, anahitaji kwenda kumsalimia mama yake, na huyu dada anajitia ana pesa. Basi lishangazi likamwambia usijali, wewe si mdogo wake na mpenzi wangu, sikia, nitakutumia kama naira milioni 1 hivi kwa ajili ya nauli, na pesa itakayobaki basi itakuwa ya kwako na nyingine utamnunulia zawadi mama yako. Basi lishangazi linajua kabisa huyu dada ni mdogo wake na mpenzi wake, lakini kumbe huyu dada ni mpenzi wake na Olivier. Basi Olivier akawa analisindikiza lishangazi kazini, na huyu dada anaaga anasema anaenda kijijini. Kumbe huyu dada pamoja na Olivier ni waongo na wawili, kumbe hata hawajaenda kijijini, bado wako hapa mjini. Basi walikuwa wanatembea hapa kwenye gari wanafurahia kinoma baada ya kupata ile naira milioni 1. Na baadaye basi bwana mdogo Olivier anakuja kurejea mjengoni, anakutana na huyu mdada wa kazi. Huyu mdada wa kazi anajua tabia za Olivier kwamba Olivier ni mshikaji wa hovyo kinoma. Basi huyu mdada wa kazi akawa anaomba aingie chumbani kwa Olivier ili huyu mdada aingie kufanya usafi, lakini Olivier akawa anagoma kwa sababu anajua kule ndani kamficha ule dada demu wake, na wakati kwa lishangazi kashasema yule dada ni dada yake afu kaenda kijijini kusalimia. Kumbe yule dada demu wake Olivier kamfungia kule ndani. Basi dada wa kazi yeye akawa anastuka, kwa nini Olivier ananikataza nisiingie kufanya usafi kule ndani kwake? Lazima kuna kitu kweli. Kumbe Olivier kamficha huyu dada hapa ndani, anajifanya kama huyu dada ni dadake, kumbe huyu dada ni demu wake. Na kwa lishangazi ameshajitia huyu dada kaenda kusalimia kijijini, kumbe huyu dada bado yuko hapa mjengoni. Basi Olivier pamoja na huyu dada demu wake ile wanaendelea kufichana tu hapa ndani, na huyu dada basi anamwambia Olivier, njoo guse tumbo langu. Basi Olivier baada ya kugusa tumbo la huyu dada Ha, kumbe huyu dada ana mimba ya Olive, alafu bado yuko hapa mjengoni, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Basi huko upande wa pili kwa huyu binti mtoto alishangazi, huyu binti maskini ya Mungu anateseka kinoma, anaishi maisha magumu hadi sio poa kwenye hiki kibanda. Alafu upande wa pili kwa alishangazi pamoja na huyu bwana mdogo Olivier, basi wanakula maisha tu, wanaendelea kufurahia hapa mjengoni. Lakini huyu mdada wa kazi kama kuna kitu amegundua, na huyu mdada wa kazi kwamba yule dada ambaye anajitia ni dadake na huyu bwana mdogo Olive yupo kule juu. Basi huyu mdada wa kazi akalopoka kwamba unajua madam, nikampelekea na yule dada chakula kule juu, wakati tayari madam anajua kabisa mdogo wake na Olive ameshaenda kijijini. Na huyu mdada wa kazi eti anauliza nikampelekea chakula dadake na Olive kule juu. Basi Olive anakuwa mkali kinoma, anasema huyu mtu bwana hapa mjengoni hayupo, hebu kausha huko, nyamaza. Ala, kumbe huyu dogo anataka kuzuga lishangazi lisijue kwamba yule dada bado yuko hapa mjengoni. Na basi lishangazi kweli alijagundua, lakini huyu mdada wa kazi yeye anajua mchezo mzima. Na basi kweli huyu bwana mdogo Olive baadaye anakuja kusama hapa ndani, anaendelea kufurahia na udemu wake. Na lishangazi alijui, linajua kabisa huyu dada alikuwa ni dadake na Olive, na huyu dada sasa hivi amesharejea kijijini. Kumbe huyu dada yuko hapa mjengoni anaendelea kula buruda na Olive tu. Mara ghafla mlango ukagongwa, basi dogo ikabidi amfiche huyu dada hapa ndani, na anakuja kwa lishangazi. Basi dogo yeye anaendelea kulitendea vizuri kinoma lishangazi, na lishangazi alijui kumbe huyu dogo ameshamleta demu wake hapa ndani, na demu wake na Olive yupo kule chumbani. Basi kweli baadaye bwana mdogo Olive basi akawa anamsindikiza ile lishangazi kazini. Basi bwana mdogo anajitia anamjali kinoma ile lishangazi, kumbe huyu bwana mdogo ni muhuni dunia nzima, dogo ni mjanja mjanja hadi sio poa unaambiwa. Basi baadaye bwana mdogo anakuja kurejea hapa mjengoni, lakini huyu mdada wa kazi anasema sikia nikwambie kitu Olive, nimehisi kama kule ndani kuna mtu hivi. Basi dogo anakuwa mkali kinoma, anamwambia wewe dada wa kazi, sikia, wewe fuata biashara yako, habari ya kuniambia sijui chumbani kwangu umeona kuna mdada, nitakuja nikuzingue hapa ndani, nitakutoa balo, kudadeke zako, endelea kushobokea mambo ya watu, nitakuumiza, wewe endelea. Basi bwana mdogo Olive akawa anazama huku ndani na demu wake, ile wanaendelea kugonga misosi tu. Lishangazi alijui kwamba huyu bwana mdogo yupo na huyu dada hapa ndani, wanaendelea kufurahia. Na lishangazi linajua kabisa huyu dada ni mdogo wake na Olive, kumbe hawa wawili wanakulana, ni mtu na demu wake unaambiwa. Basi dogo akawa anakuja kwa lishangazi, ile wanaburudika kinoma, wanafurahia. Alafu na muda mwingine anakuja kwa kaka binti kadem kake hapa ndani, wanaburudika wanafurahia. Lishangazi alijui mchezo mzima, kumbe huyu dogo Olive ni muongo dunia nzima unaambiwa. Basi bwana mdogo Olive leo akashangaa ule dada bubu amekuja kumtembelea rafiki yake hapa mjengoni. Basi dogo Olive akaona leo udada bubu na kula. Mara ghafla udada wa kazi naye pia akaja akaona, basi dili likawa limebumbuluka. Olive ana michezo ya ovyo kinoma udogo. Basi kumbe huyu dada bubu alitumwa na ule mtoto alishangazi aje kuchunguza hapa ndani kama Olive bado yupo. Basi kweli baadaye huyu dada bubu anakuja kwa huyu mtoto alishangazi huku mtani, maisha magumu kinoma. Basi akawa anamueleza kwamba nimeenda pale mjengoni kwenu nikawa najitia namsaidia kufanya usafi rafiki yangu. Basi nikawa na Olive bado yupo, na Olive akawa anataka kunipelekea moto kama kawaida. Olive bado anaendelea kuwa na tabia mbovu kinoma pale mjengoni kwenu. Basi baadaye huyu binti mtoto alishangazi maisha yake ni magumu kinoma, akawa anaendelea kula chakula na huyu bubu, basi wanaendelea kufurahia. Basi huku upande wa pili kwa Olivier pamoja na udemu wake hapa ndani, huyu demu amesema amechoka kuishi maisha haya sasa hivi, anahitaji kuondoka hapa mjengoni. Basi dada anasema mimi nimechoka maisha haya hapa mjengoni, mimi nahitaji kuondoka bwana. Basi Olivier anamwambia hapana, we baki usiondoke. Basi wakawa wanagombana kinoma huku ndani, Olivier pamoja na udemu wake wakawa wanagombana hadi sio poa. Basi lishangazi likawa linapita hapa nje, linasikia mbona kama umndani kuna mtu anaongea hivi na demu wake, huu nani tena? Basi lishangazi likaingia hapa ndani na Olive basi akamficha demu wake kwenye kabati unaambiwa. Basi na baadaye Olive akatoka na ile lishangazi, na basi baada ya Olive kutoka na lishangazi, huyu dada ndio akawa anatoka kwenye kabati. Hii leo angefumwa na lishangazi hapa ndani, sijui ingekuwaje. Basi huyu bwana mdogo Olive akaja kumwambia lishangazi, unajua huyu dada wa kazi ananichukia kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, hili shangazi likawa linamuuliza huyu dada kwamba nimesikia unamchukia Olive kwa nini? Lakini huyu dada wa kazi anamwambia sikia bosi, mimi hata simchukii mpenzi wako Olive, lakini mimi nakwambia ukweli, wewe njoo hapa kwenye chumba chake usikie kinachoendelea. Basi kweli huyu bosi akawa analetwa hapa ndani kwa Olive ili asikie kinachoendelea huko ndani. Mara ghafla bosi anasikia kama Olive huko ndani yuko na demu, alafu anazungumza wananong'ona kinoma, na si mara ya kwanza kusikia, hata siku za nyuma alishawahi kusikia pia. Basi huyu mdada wa kazi akamwambia ngoja nikwambie, huyu Olive ni muhuni kinoma, yani Olive alikuwa anakuchezea michezo ya ovyo kinoma hapa ndani na wewe shangazi haujui. Basi kipindi chote hiki kumbe Olive alikuwa ametoka, alikuwa ametumwa na lishangazi. Basi Olive anakuja kurudi leo, anakuja kukutana na msala. Lishangazi linamwambia Olive unanitania. Yaani Olive unakaa na mimi hapa ndani mjengoni kwangu, afu umemleta demu wako hapa ndani. Aya, twende tukaone chumbani kwako umemleta nani. Basi Olive hii leo unaambiwa kafumwa. Olive ile mara ghafla anafungua mlango, kabibia kakamkimbilia, kakajua Olive kumbe ni lishangazi. Basi kuda dadadeki kabinti leo kadaaibika na Olive leo kafumwa. Ilikuwa ni bonge moja la aibu. Afu kumbe kaka binti kana mimba ya Olive. Olive alikuwa anakadanganya kaka binti kwamba tutapata pesa kwa ile lishangazi, alafu tutaenda kuishi maisha yetu. Basi lishangazi linakasirika kinoma hapa mjengoni. Lishangazi linamtimua Olive aondoke. Oya, lishangazi leo lilikuwa alicheki na yoyote yule. Basi mshikaji Olive anakuwa mkali kinoma kwa udada wa kazi kwamba mdada wa kazi ndio umenichoma. Lakini baadaye Olive anakuja kutimliwa hapa ndani aondoke pamoja na aka kadem kake. Basi hao wawili wanatimliwa hapa mjengoni, huwezi kuamini. Basi na huyu mdada wa kazi anakuja kumsimulia bosi kwamba unajua hata ule mtoto wako hata alikuwa hambaki Olive, ila Olive ndio alikuwa anamlazimisha mtoto wako. Yani Olive alikuwa na michezo ya ovyo kinoma. Basi unamkumbuka yule dada bubu rafiki yangu ambaye alikuwa anakuja kunisaidia kufanya usafi hapa ndani? Yule dada Olive pia ashawahi kumbaka. Yani Olive alikuwa na michezo ya ovyo kinoma. Olive pia alikuwa anamlazimisha binti yako, alikuwa anahitaji kutoka naye, ila akamsingizia binti yako kwamba eti binti yako ndio alikuwa akimtaka Olive. Yani Olive alikuwa na tabia mbaya kinoma hapa mjengoni, mama mimi nakwambia. Da, basi mama anakuja kujutia kinoma. Kumbe mama kamtimua mtoto wake hapa ndani, kumbe mtoto wake alikuwa hana atakosa, ila Olive ndio alikuwa akitaka kumbaka mtoto wake, afu baadaye akamsingizia mtoto wake na huyu mama msala. Basi mama akafunga safari, anakuja huku mtani ambako anaishi mtoto wake. Basi mama anakuja kumwomba msamaha kinoma mtoto wake, mama amekosea, anaomba kusamehewa. Lakini binti, basi binti alikuwa na hasira kinoma, hata hataki kumsamehe mama. Lakini mdada wa kazi akamwambia, sikia binti, we msamehe tu mamako, mamako amekosea, mamako anastahili kusamehewa, maanake mamako alikuwa hamjui kwamba ule bwana mdogo Olive alikuwa ni muhuni kinoma. Basi kweli huyu binti akaamua kumsamehe mama, na sasa hivi binti pamoja na mama wameshasameana. Mama anasema haji kufanya makosa ya kupenda vijana wa ovyo tena, na basi mama anasema sasa hivi anampenda kinoma binti yake, na mama anamkumbatia binti yake, na basi mama pamoja na binti yake na huyu mdada wa kazi na hawa wote wanarejea kuendelea kuishi maisha ya kifahari pale mjengoni. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, na komenti zote kwenye video iliyopita basi nitazisoma live na zitaonekana on your big screen kwenye next recap. Na lakini pia changia hii topic ya leo, ni sababu gani ambayo ilikufanya uondoke nyumbani ukapange, au ni sababu gani ambayo itakufanya uondoke nyumbani na uende ukapange? Dondosha komenti yako. Mimi binafsi bana, chumba ambacho nilikuwa nalala nyumbani, basi mzee akaja kuweka jenereta, unaambiwa basi ile umeme ukikatika usiku, mzee anakuja kuwasha jenereta, na mimi nimelala humo mo, jenereta linaunguruma kinoma, halafu linanuka mipetroli tu, na mimi nimelala humo humo. Da, nikaona hapa mzee kanichoka, basi ikabidi nihame nyumbani ili nikapange geto. We dondosha komenti yako, niambie ipi ni sababu ambayo ilikufanya uondoke nyumbani uende ukapange, au ipi ni sababu ambayo itakufanya uondoke nyumbani na uende ukapange. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau pia kulike video, usisahau kusubscribe pia, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na unaweza pia kushow some love kwa kushare kwa marafiki pia, itakuwa ni unyama kweli tajiri na itakuwa umetisha kinoma. Basi tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here. Mwah.